Kuogopa kulima mzee.
Marahaba jambo.
Jomba Jefu.
Eh.
Unaitwa.
Wapi?
Kule.
Ah, sawa nakuja.
Mzee wa kazi.
Subiri kidogo nikaitikia wito. Maana ananicho vile simjui. Sio leo tu dogo hapa.
Kama mambo ya chakula tuambie tu tukale wote. Sio kama mambo ya chakula tukae kimya kimya.
Dakika moja zee. Vipi Zita? Eh? Mbona muda huu hapa?
Kwani kuna tatizo mimi kuja kukuona?
Hakuna tatizo. Niambie.
Nakuhitaji uje nyumbani. Muda sasa umepita ujaje.
Nyumbani kwako.
Vipi? Kuna tatizo wewe kuja? Au nipende?
Hapana. Nakupenda sana.
Hey!
Nakuja kaka, nakuja.
Au vipi ushatekwa nini?
Hapana.
Sisi tunasepa huku mwanangu.
Baadaye. Niko kwa mimi ngoja nikafike bwana.
Wewe shambani?
Eh.
Wewe mpelele.
Oa.
Wewe ndio
ofisi yako hiyo. Sasa mna tatizo mwanangu, mimi ngoja nisikilizie kidogo hapa.
Eh.
Nikiona mizengo na mimi mwenyewe mida niingie shamba tena.
Haina noma.
Ah.
Sawa, nitakuja.
Ah, nakusubiri.
Ah, sawa.
Yaani namaanisha usichelewe.
Haina shida.
Kalunde, inaelekea ndoa tamu shoga yangu. Maana sio kwa kupendeza huko, umenenepa. Tupe siri ya mafanikio ya ndoa yako shoga yetu.
Haswa maana sio kwa kupendeza huko. Sisi wengine hatujapata hata bahati ya kuolewa.
Jamani, kuna bahati na wakati. Na hivi vyote msisahau ni vya Mungu. Kwa hiyo tuzidishe tu maombi na sisi tutaolewa.
Hapa sisi wote hakuna hata mwenye mtoto. Na ukiangalia tushapitisha zaidi ya miaka 25. Tumekomaa kiakili na kimwili pia.
Kama asemavyo Zita, hapa kati yetu hakuna aliyebahatika kupata mtoto na hata hakuna asiyependa kuolewa. Uongo jamani?
Kweli.
Kiukweli tu mimi naomba tumuombe Mungu nanyi mtaolewa.
Ila shoga yetu, uko kwenye ndoa ni muda mrefu sana, hatujaona hata dalili ya kuanza kutematema mate. Vipi? Au shemeji bado hamjalipanga nyinyi kupata mtoto kwa sasa? Maana
Shoga yangu, shemeji yako anataka mtoto leo kesho, ila sasa hatujajaliwa. Tukijaliwa tutampata. Kwani kuna asiyependa kuwa na mtoto hapa?
Hakuna. Mungu awape pesa. Endelea kumwomba Mungu utapata tu shoga yangu.
Shoga zanguni, mimi wala sikati tamaa. Kwanza mimi ni mzuri.
Umechelewa.
Sasa kinawachekesha kitu gani? Wakati wangu ukifika nitaletea shemeji yenu tena mchana kweupe.
Na wewe naye mzuri katika wazuri. Muulize bana. Hebu ninyamaze.
Kila la heri dada.
Nisije nikawakela watu hapa.
Jamani, mimi nimwasikilizeni. Hayo yote mnayoongea, mimi ananiingilia huku, yanatokea huku. Mimi kikubwa ninachoangalia ni masomo yangu tu na sio kuolewa kwa sasa. Naombeni mniacheni kwanza dada zangu mpaka pale nitakapotimiza ndoto zangu, na wakati huo nitakuwa nimekomaa kiakili na kimwili pia.
Sasa kwenye makundi makubwa unafuata nini? Au ndo unatuletea chuo hapa?
Lea mdogo wangu, kama umesimamia kwenye masomo, pambana. Unaona maisha ya kijijini hapa yalivyokuwa magumu. Soma, pambana, na kiukweli umetuheshimisha hapa kijijini. Wewe ndo binti wa kwanza kufika chuo kikuu. Kwa hiyo ndugu yangu, endelea na masomo yako. Usije.
Huko chuo sasa hivi ni mwaka wangapi?
Asante sana dada Kalunde kwa kunipa moyo. Lakini pia huu ni mwaka wangu wa pili chuo.
Basi mwaka wa mwisho njoo wachukue na hawa wapeleke huko. Na hivi mada kama hapa kwangu mtakuja mkaita habari za chuo, msije tena.
Hebu njoo huku nikumalizie kama hutaki neno.
Kwa mara ya kwanza kufanikisha jambo letu, niwape hongera kwa kutimiza kile nilichoagiza.
Ni kweli Bitu, sifa zote ziende kwa Zita, maana huyu ndo ametufanya tumefanikisha jambo letu.
Hapana jamani, hakuna sababu ya kunipongeza kwa sababu hii ni mipango yetu sote.
Nilikwenda asubuhi kwa mama nikamsikia dada analalamika kwa maumivu makali anayopata.
Kweli hiyo iko vizuri,
Yaani hapa sasa hivi mwili mwepesi.
na tunajua kabisa mambo yetu yanaenda vizuri. Safi mwanangu.
Ila sumu iliyoingia mwilini mwake ni mbaya mno, na ninachotaka mguu wake ukatwe, tuone kama atampenda huyo mpunga.
Sikia Bikanze, yaani sisi furaha yetu sio wakati wa mguu. Yaani hata kama tunasikia leo hii anakufa, sisi kwetu ni burudani, kwa sababu kwanza tutajua kazi yetu yaani imeenda vizuri vile tulivyohitaji kabisa, au mnasemaje? Vile tunavyohitaji.
Kweli kabisa.
Mbona hai hai kulikoni?
Mama, nina maongezi na wewe. Mama, mjukuu wako anaumwa sana. Vipi, unajua hili?
Mimi sijui anasumbuliwa na nini mjukuu wangu.
Na hapa kuna kikao cha nini? Na mbona watu wengi mama?
Hamna kikao chochote pale. Yule pale mama wawili na yule mwingine binti anayeitwa Zita ambaye rafiki yake Kalunde, huwajui hao mama?
Sawa mama. Mama, mjukuu wako anaumwa sana.
Nitakwenda kumuona mjukuu wangu, mpe pole.
Sawa, mimi naenda huko sasa hivi mama.
Haya.
Kama unavyoona hali ya mguu wangu, kila siku inazidi kunikatisha tamaa, na nakata tamaa kabisa ya kutembea kwa miguu yangu miwili tena.
Mke wangu, yaani hutakiwi kabisa kukata tamaa. Vile vile amini kwamba hakuna shida inayodumu milele. Hakuna. Utapona tu. Alafu kitu kingine ambacho mimi najiuliza, ukaribu wa wewe na mdogo wako Kanze, lakini hata yeye hajaja kukuona. Na huyu bibi yako ndio kabisa.
Mwenyezi Mungu ni mwema mume wangu, hata kama wasipokuja kuniona, na imani nitakuwa sawa.
Shangazi karibu. Karibu sana.
Asante sana baba.
Shikamoo.
Mgonjwa anaendeleaje?
Shangazi, kama unavyoona huu mguu, yaani bado hali haijakaa sawa kabisa.
Mbona kama sumu hii? Eti mama, ukumbuki labda kama kuna kitu kilikuchoma nyayoni hivi, kama labda sindano fulani hivi mama?
Ni kweli mama, wakati natembea nilihisi kuchomwa na kitu kama sindano, nikapata maumivu makali, yaani maumivu yametembea mpaka huku kwenye nyonga. Baada ya hapo mpaka sasa hivi maumivu yani hayajatulia. Kwa hivyo
Nimeelewa kitu tena kwa usahihi tu, hapa pana tatizo. Baba, uje jioni nyumbani tuongee.
Ndio.
Na wasiwasi na Zita kwa sababu nakumbuka tangu ameumwa shemeji hajakuja kumuona. Nakumbuka siku hiyo, siku ya tukio Ya kuwa yeye kuanza kuumwa alikuwa na yeye. Sasa uone kama hapo kama kuna jambo hivi, kama yeye ndio mhusika mkuu wa hili jambo.
Sikiliza Mpunga. Anachongea Lau inaweza ikawa ni kweli. Japo tusiweke asilimia zote. Cha kufanya